Nilijisikia vibaya sana mpaka nikasema kwa nini hata wamama wanapata uchungu ya kuzaa watoto, lakini imekuwa kama maua. Wamepewa watoto kweli, lakini wametoweka kwa wiki moja watoto watano. Kwa hiyo imenipa changamoto sana, lakini la kusema ni kumshukuru Mungu kwa sababu ni mapenzi yake, na ikiwa labda sio mapenzi ya Mungu, basi Mungu akashughulike mwenyewe. Cha kujifunza katika hili, kwanza kumwamini Mungu, lakini katika kama ni sumu iliwasababisha watoto hao kufariki, basi wakati tunaishi na watoto wetu tuishi nao makini sana, lakini hata vyakula vyetu tunavyoviweka tuviweke sehemu ambayo ni salama, ambayo haitaleta hatarishi kwa, haitakuwa hatarishi kwa watoto wetu.
Unashauri kwamba serikali angalau ingemhamisha mama huyu mahali hapa, kwa sababu mwisho wa siku akitoka tu anaona makaburi ya watoto wake watano.
Hiyo ni jambo la msingi sana kwamba serikali labda ingesaidia familia hii, mama pamoja na baba, labda wangeweza kumsaidia kumhamisha, maana mama anapotoka tu makaburi yako mlangoni, na akitoka nje anakutana na makaburi yako matano, ni watoto kuanzia wa kwanza hadi wa sita au watano.
Kwamba
Anajisikia vibaya sana, na yeye anaweza akachukua maamuzi magumu ya yeye pia kuondoka duniani. Kwa hiyo serikali imsaidie kumhamisha mahali hapa pamoja na huyo mmoja au wawili waliobaki, ili wakawe salama kwa ajili ya hao waliokwenda.
kama mama, unadhani ingekuwa kwako ungestahimili?
Ingekuwa vigumu, lakini kwa msaada wa Mungu yamkini ningejaribu kuweza pale tu nitakapomkaribisha Roho Mtakatifu kuwa msaada kwangu.
Kwa jina naitwa Nanga Karani, mwenyekiti wa kijiji cha Mswakini, wilaya ya Monduli, mkoa wa Arusha. Swala la wazazi wa marehemu kutojitokeza kwenye msiba ni swala ambalo lilikuwa linaumiza, kwa sababu sisi kama familia ni pana hii, ikaona sio busara kuwaleta pale kwa sababu walikuwa na hali ambayo sio salama. Kwa hiyo ikaona ni bora wakae sehemu ambayo ni salama kuliko kuja kushuhudia majeneza ya watoto wao. Kwa hiyo ni swala ambalo lilikuwa ni ngumu, hata jamii ya Mswakini ilikuwa inaifikiriaje kwamba itapokea hayo majeneza. Mwanzoni kwa na sitofahamu kwamba hata yalipokuwa yafike ndani ya boma yaingizwe kwenye makaburi moja kwa moja, lakini baadaye taratibu zilifuatwa kwamba ni njia salama kuwaondoa wale wazazi, lakini jamii nyingine kabaki kwa ajili ya kushuhudia kilichopo mbele yetu.
Tuiachie serikali ifanye kazi yake. Nilikuwa nazungumza na baadhi ya wazee hapa, wakawa wananiambia hata ukifanya research kuanzia leo kesho mpaka mwisho wa mwaka unaweza usipate majibu. Lakini Mungu ameshafanya research na majibu anayo yeye. Kwa hiyo tumwachie Mungu, hatajibu, atatuletea taarifa ya research yake aliyofanya kama muumba wa watoto tuliowalaza hapa. Kwa hiyo wote kwa pamoja tusianze kumuuliza ni fulani ni fulani. Wote tunyamaze, tumwachie Mungu, atafanya research yake na majibu kwa muda mchache tutaona majibu yake. Lakini sisi kama halmashauri, kwa kweli msiba umetugusa, umetuumiza. Lakini kwa sababu yote ni binadamu, unaishia kuumia tu. Hakuna cha ziada mbele yake unaweza kufanya. Lakini nipoe pole sana kwa familia hii tena kwa mara nyingine. Nimemtafuta baba wa watoto, nimemtafuta mama sijamuona, lakini nikaambiwa amepumzishwa mahali. Hata kama ni wewe hauwezi ukapata majibu.
Tuendelee kushikamana kama ambavyo tumeshikamana leo kwenye msiba huu mkubwa. Pala ambapo kuna tatizo ndani ya kijiji, ndani ya wilaya yetu, tuendelee na mshikamano wa namna hii. Tuje tuwafariji wenzetu, tuje tuwape pole. Wasipokuwepo watu, unaweza ukaona familia hii ingefanya nini wenyewe kwenye msiba huu mkubwa.
Na sisi tumekuja kulia pamoja na kuja kutiana moyo na kusema kama wenzangu walivyosema, swala hili tusiliogope, tusiogope, kwa sababu kama ni Mungu amefanya tuwe na amani, lakini kama ni mwanadamu, Mungu mwenyewe ndio atakayejua. Mungu mwenyewe Ndio atakayejua kumbariki na ndiye atakayejua kuleta tena zawadi zingine. Kwa hiyo ninaomba umoja wetu na mshikamano wetu, tatizo kama hili lisitufanye tukazambaratika, tukatawanyika, lakini litufanye tuwe pamoja na kuendelea kushikamana na kuendelea kuwa ndugu na kuendelea kufarijiana.
Sisi sote tunafahamu kwamba watoto hawa walikuwa jumla watano, ni familia ya watoto saba kwa ujumla, na wao watoto wanaishi katika kata, walikuwa wakiishi katika kata ya Mswakini, kijiji cha Mswakini chini. Na inasadikika kwamba mara ya mwisho walitumia maziwa, mama yao waliwapa maziwa fresh walikunywa, na haijulikani sasa hayo maziwa yalitoka wapi na yalikuwa na nini. Na baada ya hapo mtoto mmoja akaanza kuugua, kuvimba tumbo, wakamchukua yule mtoto wakampeleka Babati, baadaye wakamtoa Babati wakampeleka Karatu. Huko Karatu alikaa kama siku tatu akafariki, ambayo ilikuwa ni tarehe 5. Lakini hao wengine walivimba matumbo, lakini wakawa wanawasikia vibaya, lakini wakawa hawakupelekwa hospitali. Kwa hiyo walikaa nao nyumbani pale mpaka watoto walipoanza kuzidiwa, ndipo walipowapeleka katika hospitali ya jeshi ya TMJ iliyopo Monduli, na pale walilazwa hawa watoto. Walikaa siku tatu pale, watoto wote wanne. Walipopata nafuu waliwa discharge. Baadaye baba yao mdogo na ndugu zake wakawachukua watoto wakawapeleka kwa maombezi, ambapo walikaa nao siku tatu kwa ajili ya maombi. Na katika muda huo baadaye tena watoto wakaanza kusikia vibaya sana kuliko hali ambayo ilikuwepo mwanzoni, na ndipo ambapo walipowaleta katika hospitali hii ya Mount Meru kwa ajili ya matibabu hapa. Na hapo ndipo vyombo vya usalama walipoanza kujua kwamba kulikuwa na tatizo, kwa sababu muda wote huu hakuna yote, hata watendaji na viongozi katika vijiji na kata walikuwa hawajui kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kulikuwa na jambo kidogo ambalo lilifanyika la kuficha taarifa za watoto hawa. Na watoto hawa majuzi ndipo walipotangulia watatu walikufa ghafla, amini kwa mfululizo. Baadaye jana asubuhi, na sisi tulikuwa tumeenda kama jana yake, tulimkuta huyu mtoto wa mwisho alikuwa akipumua vibaya, lakini pia akawa amepoteza maisha jana mapema asubuhi. Sasa taarifa za mtaalamu hapa ambaye anahusiana na mambo ya uchunguzi kwa ajili ya watoto, amini kwa ajili ya hasa magonjwa yenye utata au vifo vyenye utata, maelezo yake ni kwamba kuna alama ambazo zinaashiria kwamba kuna kitu kibaya au chakula au kinywaji ambacho kilikuwa hakikuwa katika hali ya usalama, ndicho kilichopelekea vifo watoto hao, kwa sababu kwanza kuna macho yalionekana yalikuwa njano, lakini matumbo yalijaa na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa kifupi ni kwamba kulikuwa na aina aidha labda chakula chenye sumu au kinywaji chenye sumu. Sumu gani? Mtaalamu hapa anasema ameshachukua specimen, vipimo au sample kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia mkuu sasa, ili iweze kujulikana ni kitu gani ambacho kimewapelekea vifo vya hawa watoto. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba kwa sababu tayari mtaalamu ameshachukua vipimo, ameshachukua sample kwa ajili ya kupata vipimo huko Dodoma, na ambavyo amesema kwamba vinachukua takribani wiki mbili. Baada ya hapo tunaweza kupata majibu na fomu itajazwa kwa ajili ya kupeleka mahakamani, ili kama kuna mtu yeyote ambaye amehusika kwa namna moja au nyingine kupelekea vifo vya watoto, sheria sasa ianze kuchukua mkondo wake. Kwa kifupi niseme tena kwamba sisi sote tuna majonzi, tuungane kwa pamoja kuwaombea watoto hawa ili safari yao iwe njema na Mungu aweze kuwapokea.